Lakini hata kama mwenyewe nitajiuliza kuna kheri gani na gani ambayo nimefanya inanipa matumaini mimi mbele ya Mola wangu itanisaidia, sijui kheri yoyote nilofanya, naona nipo nipo tu. Nikupeni mfano mimi ninayezungumza hapa, nasema ustazi, shekhe, sijui anatupa mawaidha na nini. Tangu nilipozaliwa mpaka hivi sasa na miaka 64 ya umri wangu nimeshatumia, nikitoa ile ya utoto nilipokuwa mdogo sijafikia umri wa baligh, mpaka sasa hivi pengine nitakuwa na miaka 50 ya service, miaka 50 ambayo napata dhambi na napata thawabu, nafanya ya kheri na nafanya ya shari. Lakini hata kama mwenyewe nitajiuliza kuna kheri gani na gani ambayo nimefanya inanipa matumaini mimi mbele ya Mola wangu itanisaidia, sijui kheri yoyote nilofanya, naona nipo nipo tu. Muda mwingi sitegemei kama nitapata na 60 mingine, mnanifahamu vizuri eh? Sitegemei kama nitapata na 60 mingine au 30, hata mwaka mmoja sina tamaa. Lakini kama ninakaa sasa hivi 64 nimeshatumia, kama naondoka kesho inakuwaje sasa? Nikiondoka usiku huu je, inakuwaje? Ukikaa mwenyewe faragha ukafikiri, unapata picha fulani. Sasa muda niliotumia sijui Allah kanihukumia nini, na madam ni hai, hata kama dakika 5 zijazo nina muda bado, muda uliobakia sijui Allah kanikadiria nini kwenye huo muda uliobakia. Mnaifahamu hiyo picha eh? Sasa ikiwa mimi na wewe tutafanya hivyo, tunapata faida gani tukifikiria hayo? Kama Mtume amesema muda uliotumia wewe mwenyewe hujui, nafasi yako ilivyo hujui, muda uliobakia wewe mwenyewe hujifahamu, nini Allah kakukadiria hapo mbele, wewe uchukue hatua gani? Sababu sisi hatuna uwezo, hatuna elimu, hatujui kheri wala shari, hatujui kinacho manufaa wala kinacho hasara. Kile cha hasara sisi ndo tunapenda, na kile cha manufaa sisi huwa tunakidharau.